Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ya pamoja na tuone wa Tanzania bwana wanasema nini baada ya hiki kitu kikubwa ambacho jana Harmonize bwana ameweza kukifanya.
Yep. Mm.
Na by the way, unasemaje bwana kwa hili tukio ambalo jana lilifanya Harmonize la kuweza kutoa msaada kwa wajane, mayatima, walemavu?
Okay. Yeah. Okay. Na watu wasiojiweza vitu kama vile. Mi nampa big up sana Harmonize kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Hatua kubwa.
Ni kwa yani kikawaida unaambiwa jitahidi sana kuwa unarudisha katika jamii. Ukipata unasema kwamba yani hiyo ni kama vile umetoa fungu la 10. Kama uende kanisani, uende msikitini, ni sawa umetoa sadaka.
Sawa.
Kwa hiyo mtu unapopata kitu, umepata labda umepata 10,000, ukarudisha fungu la 10 kwa jamii, maana ukarudisha shilingi 1,000 kwa jamii, maana yake ni jambo kubwa sana. Unapata thawabu ya moja kwa moja. Na hizo ni thawabu za moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu anasema ibada iliyo ya kweli ni ya kutoa misaada kwa watu wasiojiweza.
Kwa watu kutembelea wagonjwa vitu kama vile. Kwa hiyo maana yake Harmonize kiukweli ni mtu ambaye naona ni wa aina hiyo. Harmonize sio mara ya kwanza kufanya hivi, ashaye kwenda Kariakoo akatoa mitaji kwa mama wafanya biashara wadogo wadogo, wa machinga, wa nini, kipindi cha bado yuko WCB. Ni mtu ambaye anafanya mara kwa mara sana. Kwa hiyo Harmonize naweza kusema kwamba ni wa hivyo. Kwa hiyo kijana huwa anakumbuka kwamba hivi nimepata kitu hiki kidogo tunaweza kugawana. Sio kwamba ana pesa, lakini pia yeye amewezesha, sasa amewezesha kwa sababu yeye alisema kwamba anatoa milioni 2. Alisema kwamba mimi nitatoa milioni 2.
Milioni 2.
Kwa hiyo yeye milioni 2 yake ile, lakini kuna watu ambao pia aliweza kuwaambia kwamba wachangie kwa namba fulani akazitoa pale. Kwa hiyo bila yeye kufanya vile, manake hata hiyo ambao alichangia watu wachache, kama ni wachache au wengi, wasingejitokeza pasipo yeye kuweka kwamba kutakuwa na hiki na hiki, itakuwa na show hivyo.
Sawa. Wasingejitokeza labda.
Kwa amewapa burudani kwanza, afu vile vile akawapa na wakapata chakula cha pamoja, vile vile akaja akatoa kidogo ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, akawapa kama hata 2,000 fresh, hukuwa nayo hiyo 2,000, hata kama ni 5,000 hukuwa nayo 5,000.
Yeah.
Kwa hiyo nikushukuru kwa kila jambo, maisha yanaenda kama kawaida.
Yeah.
Nasibu pia tulimwona ilikuwa mwaka gani ilikuwa anatoa mkono wa Idi mwaka jana?
Of course mwaka jana.
Mwaka jana alitoa mkono wa Idi, watu wakawa wanapewa viela, wanapewa nyama, mchele, vitu kama vile. Maisha kwa vijana kidogo wanajaribu kuwa wanakumbuka kwenye jamii kwamba sisi kuna watu ambao wanahitaji zaidi yetu, kwa sababu sisi pia tumetoka kwenye mazingira ya vile, kwa hiyo tunafahamu mambo tu wenye maisha magumu tupo wengi.
Yeah, of course.
Kwa vijana wanajitoa. Mimi nampongeza sana kijana.
Alafu akaja akasema giving back to the people who made us what we are. Unaona bwana.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, tuangalie jamani hapo video ambayo sasa imeweza kupostiwa hapa.
Asante, Mungu akubariki. Asante. Ndio, meneja mchukua.
Maliza tu. Thank you. Thank you. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona jamaa anatoa pesa. Hizo ni pesa jamani, kwenye hizo bahasha watu wanaenda kuenjoy maisha.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anajiuliza amejuaje idadi ya wahitaji mpaka kuandaa bahasha.
Huenda alikuwa sasa sisi tu mle swali.
Ni kitu ambacho kinajulikana kwa sababu alisema kwamba tutawafuata kwenye vituo vyenu na kuwarudisha.
Sawa.
Maana kama tutawafuata kwenye vituo vyenu na kuwarudisha, maana yake idadi inajulikana kwamba bwana, kituo fulani tutachukua watu wangapi, kituo fulani tutachukua watu wangapi.
Na unajua idadi inajulikana kwamba kituo fulani tulichukua watu 60. Tumechukua watu kadhaa. Kwa hiyo maana yake jumla ukiangalia labda wako 500. Kwa hiyo basha 500.
Kwa sababu yeye labda aliitisha hivyo, lakini pia wale watu tayari walikuwa wameshawaandaa kwamba kituo ni fulani ni fulani ni fulani ni fulani fulani fulani.
Yeah.
Kwa hiyo idadi yake anayo. Kwa baada ya pale ambao sasa labda walikuja pale tu labda walemavu ambao hawako kwenye vituo, maanake wenyewe nadhani hawakupewa bahasha,
Okay. Lakini unajua hata kwanza tu hata kuhesabu hata kama ni pale pale, kwa sababu kwa walikuwa wamekaa kwenye meza. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye meza pale kuhesabu meza zote zilikuwa zimeandaliwa.
wanaweza kuhesabiwa chap chap. Amna hizi bahasha zinaonekana zimeandaliwa muda mrefu.
Okay.
So hadi na muhuri.
Kwa maana yake sio issue ndogo sana kujua kwamba ilikuwa wangapi.
Sasa kwamba siku ya birthday yake alienda kula nao. Sasa kwamba da hicho ni kipengele. Sasa kwamba bahasha zimebaki, take that from me.
Kwa sababu kwamba tangu asubuhi yupo nao, huenda kawahesabu. Kwa sababu kwamba sasa utajuaje wakati hesabu hajui? Kwa sababu kwamba kwa uelewa wangu kalika vituo vya watoto yatima, hivyo kila kituo kina idadi ya watoto, hivyo kujumlisha idadi ya vituo alivyoalika, labda kajumlisha idadi ya vituo alivyoalika, pengine kaongeza na ziada, wengine labda walifika bila kutokea kwenye vituo. Kwa sababu kwamba mbona anashindwa kurudisha wema kwa kaka mkubwa Nasibu?
Watu wengine anapenda ugomvi. Sasa kaka Nasibu yeye jamani. Ashapita hayo jamani ya miaka toka 2019.
Miaka kila siku tunarudi mle mle.
Arudi afanyeje yani? Unajua hey, unataka afanyeje? Nataka au tu anamuongelea vizuri labda hivyo, unakuta ndio fadhila anayoitaka hiyo, vitu kama vile labda anamuongelea vizuri, lakini hao wenyewe mambo ya muziki hao wanajuana wenyewe bana, unakuta huyo anarusha vijembe, mambo yake yaweze kwenda fresh. Huwezi jua.
Huyu mwingine anasema hapo sasa, kwa sababu kwamba yani atoe maji kisimani apeleke baharini. Yeah, of course. Atoe hela sasa ampe Nasibu.
Yaani kwa maana kama nataka fadhila ya kutoa hela, maana yake sana kijana sisi tunaamini kwamba Harmonize anaweza kawa hamfikii mwamba kwa pesa.
Sio anaweza, hamfikii. Ndio maana kila siku anasema wale matajiri
Yeah. Sisi maskini bado tunatafutana. Kwa hiyo maana yake sasa unaenda unampa pesa, si Nasibu hapa hela bana, ulinitoa. Sasa shaka kama kulipa pesa si aliyolipa si ana milioni 600.
afa hata hawezi kukubali. Kama alitaka kukataa milioni 600, aje akubali sijui milioni 5.
Diamond kwanza milioni 600. Hela si milioni ngapi eti za shukrani? Hamna. Ishapita ile. Sema tu Diamond anachokitaka labda hata yeye mwenyewe kusema kwamba eti kijana ulimlea ndo anakuja kukuvimbia. Anachotaka labda ni ile tu heshima kwamba labda anapofika sehemu yoyote ana appreciate kwamba unajua Nasibu
Na ndio maana hata Nasibu anasema hivi, kurudi kwangu inawezekana, ila ulipotoka kwangu ulienda kuniongeleaje huko?
ulikuwa unaishije huko. Sawa.
Yao mwingine akaja akasema kwamba akirudishwa wewe shabiki yake na ukirudisha wewe shabiki yake inatosha. Kwa sababu kwamba hawakuwa wanatendeana wema, bali walikuwa wanafanya biashara. Hope umenielewa.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema wewe mjinga nini? Shetani wewe. Wewe hizo baraka anazopata hapo wewe utakuja kuzipata lini?
Baraka, kuna mama anasema kwamba asante sana, asante sana Beno nani Harmonize, asante tunashukuru sana. Watoto wanafurahia, wameimbiwa, wamefurahi, wameenjoy. Bado mkapewa na msosi, umepewa na kiela kidogo, maisha yanaenda kama kawaida. Bado unapewa sina nguo nini, vitu kama hivyo.
Kwa sababu kwamba ni mimi nalea yatima na sio kwa ajili ya kuweka huruma kwa wananchi. Kwa hiyo hapa amekuja kumjibu yule aliyesema kwamba hizo baraka anazopata hapo wewe utazipata lini? Wewe akaja akamwambia mimi nalea yatima na sio natia huruma kwa wananchi.
Okay. Kwa analea timu, kwa atakuwa na kituo.
Analea yatima anavyoonekana atakuwa na kituo labda au tu anawapa misaada labda.
Sawa.
Hapa mwingine akaja akasema hayo ni matendo ya huruma jamani. Unapomsaidia yatima na mjane Mungu anakubariki. Tuache utimu, tumpe hongera kijana. Mwingine akaja akasema mwe mnaelewa, huwezi rudisha fadhila kwa mtu aliye nacho. Mondi akamtengeneza Konde mpaka hapo alipofikia, na Konde anatakiwa atoe msaada kwa watu wenye shida na wahitaji, lakini sio Mondi. Mondi ana kila kitu katika maisha yake, hahitaji hata mia ya Konde Boy ili kuishi, ila kuna watu wana shida.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijaona ubaya, ni matunda ya Mondi kumlea huyu dogo. Of course, na baraka pia zinarudi kwa unajua hizi ziko hivi.
Yeah.
So Harmonize labda ametengenezwa na Diamond hadi amefika hapo hivi.
Sawa.
Mondi akiwa ana ile kwamba bila mtu fulani mimi nisingetoka. Baraka pia zinarudi na kwa
Zirudi kwa mshikaji, kwa Mondi.
Mondi.